Kipekee namshukuru Mungu, tumemwona Mungu ndani ya hizi siku 8 za mkutano. Toka tumeanza tumeona watu wakiokoka kila siku, Mungu akiokoa. Na watu waliokata shauri, watu wazima, wanaume walikuwa 9 mpaka siku ile ya jana. Lakini kuchanganya na leo pia kuna wanaume wawili kama wamempa Yesu maisha pia na wanawake wengine. Kwa hiyo ni kama watu 24 hivi au 5 ambao wamempa Yesu maisha. Lakini pia tumepata pia neema wakati wa mkutano ulikuwa unaendelea, mhubiri Dan Daudi alikuwa anajaribu kukaa na kufanya ushauri kwa watu kadha wa kadha. Na tunamshukuru Mungu siku ya leo amebatizwa watu kama 28 kuashiria kwamba Mungu alikuwepo. Lakini sambamba na hilo pia tumejipanga. Moja ni kuwafuatilia, kuwaombea na pia kutambua mahali wanapoishi, kwa sababu ya hali halisi hivyo sasa hivi. Kipindi cha nyuma tulipokuwa tunapookoka tulikuwa tunakuja tu wenyewe sababu ya ile nguvu ilikuwa inatuvuta na Mungu alikuwa ametuokoa. Lakini kizazi tunacho changamoto ni mfumo wa maisha na changamoto za hapa na pale. Tunamwamini Mungu kwamba kuna linaloshindikana kwake. Maadamu amewaleta kwenye ufalme, mengine atafanya. Sisi kazi yetu kuwafundisha, kufuatilia, kuwaombea na kuwatia moyo. Tunamwamini Mungu atatusaidia ya matunda haya yaweze kukaa, sio aweze kupotea.
Na tunaona mkutano wa siku 8 ni wahubiri wapi ambao wamehudumu ndani ya siku zote 8? Ni Daudi peke yake au kulikuwa na mtangulizi?
Yes, wamehubiri wahubiri wawili siku ya tarehe 6, 7, 8 amehubiri Pastor Swai ambaye tulimwona Mungu pia akimtumia katikati ya hizo siku 3, lakini pia na hizi siku 5 Dani ameweza kuhubiri. Kwa hiyo tunamshukuru katika hali ilivyokuwa. Ushauri wangu ni kutambua hii thamani ya hizi roho ambazo zimeokolewa. Kumbuka tumelipa gharama ya maombi, tumelipa gharama ya fedha, tunatamani ndugu zetu waokolewe. Kwa hiyo ni ile hali ya wito wangu kwa washirika, watambue kwamba wana wajibu kuona haya matunda yapotei, kwa kuonyesha upendo, kwa kuwatembelea na kuthamini kazi kubwa ya msalaba ambayo Yesu ameifanya kwa siku hizi 8, kwamba Mungu ameokoa na ameponya, na wengi wamefungua katika vifungo pia vya nguvu za giza. Na katikati ya mkutano huu kuna watu walikuwa wameshaingia Freemason. Katika ushauri wa mtumishi wa Mungu DK wameweka wazi mambo yao na hatimaye na Mungu ameweza kuwasamehe na mmoja wao amebatizwa. Tunamshukuru Mungu sana.
Tumefanya mkutano huu kwa lengo la kuvuna roho za watu, maana ni agizo ambalo ni kuu la kufanya mkutano. Na kwa sababu ni kusudi, tukawa tuko tayari kwa kufanya mkutano, na mkutano tumeufanya wa siku 8, na mpaka siku hii ya leo ndio tumekwenda kuhitimisha mkutano huu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa neema yake na support tuliyoipata ya watu kufika kwenye mkutano huu, kwa tunaona ni jambo jema.